E bwana, huko mjini YouTube hatumwi mtoto dukani, yani mambo kumekucha vipi? Unaambiwa Diamond Platnumz amegoma kabisa kutoka namba 1 on trending, lakini ALIKIBA naye yuko hapo nyuma namba 2, yani anahakikisha mpaka afike namba 1. Na mpaka hivi sasa video za nyimbo zao wote wawili zimesogea sana, na Diamond Platnumz akiwa yuko namba 1, lakini ALIKIBA akiwa anafuatia. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa ushindani wa ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz kama safari hii umekuwa ni mkubwa sana na umekuwa na mwitikio mkubwa kinoma noma, kwa sababu mashabiki kila mmoja anatamani kuona kazi za wasanii wao wanafanya vizuri, kila mmoja wao, si ndio? Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, mapema kabisa aliweza kutangaza kuachia video ya wimbo wake huu mpya ambao ni hiyo, akiwa amewashirikisha Mapara A Jazz, Ntoshi Ganzi pamoja na Focalistic kutokea South Africa. Lakini pia ni siku hiyo hiyo ambayo ALIKIBA naye alitangaza kuachia video ya wimbo wake mpya I Mean Jealous, ikiwa ni siku ya tarehe 28. Wawili hao wote walitangaza siku moja wataachia siku ya tarehe 29, lakini badala yake ALIKIBA alikuja kutangaza kwamba hatoachia tena hiyo video ya wimbo huo kutokana na kifo cha mtoto wa mtangazaji maarufu pamoja na mchoraji Amin Masud Kipanya, mwanaye ambaye ni Malcolm. Sasa ALIKIBA baada ya kutangaza hivyo kwamba hatoachia na badala yake ataachia siku inayofuata ikiwa ni tarehe 30, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye hakubadilisha tarehe ya utokaji wa video yake hiyo na akaachia siku ya tarehe hiyo hiyo 29, siku ambayo ilifanya watu waamke baada ya Diamond Platnumz kuandika rekodi tofauti na kuvunja rekodi pia ya Harmonize ambayo alikuwa ameiweka ya kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 tu, yeye akiwa amefikisha kwa dakika 38 watazamaji 100,000, lakini Harmonize alikuwa amefikisha kwa dakika 55, kitu ambacho kiliwaacha watu kwenye maswali mengi sana. Eh bwana, mbona Diamond Platnumz kama amepania hivi? Lakini pia kwa kama haitoshi, ndani ya masaa 13 alikuwa amefikisha watazamaji milioni 1, kitu ambacho pia kilikuja badala yake kuja kuvunjwa na Ali Salehe Kiba baada ya kuachia video wimbo wake wa Jealous siku ya tarehe 30, amini ilikuwa ni siku ya Ijumaa mwezi wa 7. Sasa baada ya kutoka video hii ilikuwa kama imesuasua hivi, watu wakasema mbona kama ALIKIBA hii video ya wimbo wake huu mbona kama imekuwa ina delay delay hivi kwenye upande wa views na vitu kama hizo. Lakini tunafahamu ALIKIBA mara kadhaa amekuwa akilalamika kuhusiana na akaunti yake kutokuwa na yani mwendo fulani hivi, inakuwaga sometime kama inazuiwa kwa muda ili ifanye kuangaliwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo views unakuta wanaganda kwa muda mrefu, badala yake wanakuja wanaachiwa tena, ndio inaanza kwenda sawa, si ndio hivyo? Sasa kwa upande wa ALIKIBA, yeye aliweza kuvunja hii rekodi ambayo imewekwa na Diamond Platnumz ndani ya masaa 12 tu aliweza kufikisha watazamaji milioni 1. Hapo ndipo ambapo sasa kila shabiki wa upande wa huku wa upande wa huku akawa amecharuka zaidi, kila mmoja akawa anaanza kuongea la kwake, kila huyu anaongea la hivi, huyu anaongea la hivi, na bado ushindani umeendelea kuwa mkubwa, na of course watu wakawa wanaongelea kuhusiana na kwa nini sasa ALIKIBA amefikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 12 tu, alafu hajaenda namba 1 on trending. Lakini pia kama haitoshi, ALIKIBA alikuja akampita tena Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, wakawa wanapishana hapo wanapishana hapo mpaka hivi sasa tunavyoongea kwenye upande wa YouTube, Diamond Platnumz anashikilia namba 1 on trending akiwa na watazamaji milioni 3.5 plus, I mean milioni 3 laki 5 na kitu hivi, ikiwa mpaka hivi sasa ni karibuni siku 5 tu tangu ambapo imeweza kutoka video hiyo. Lakini pia kwa upande wa ALIKIBA, yeye anashikilia namba 2 akiwa na watazamaji milioni 4.2 plus, I mean watazamaji milioni 4 laki 2 na kitu, ikiwa nayo video yake ina siku 4. Sasa watu wanaangalia hiyo ratio ya views alafu wanajaribu kusema kwamba kwa nini sasa ALIKIBA asiwe hapo namba 1 on trending. Lakini moja kati ya fact ambazo YouTube pia wanazitumia, kwa sababu hii ni namba 1 on trending kwa upande wa Tanzania. Sasa ukiangalia Huwa wanasema pia kwamba wataalamu wa watu wa YouTube na vitu kama hivyo kwamba kama video itatazamwa zaidi na watu ambao sio wa nchi ya Tanzania, ina maana ni ngumu kukaa namba moja on trending. Kwa hivyo watu wengi inaonekana ambao wanatazama video ya ALIKIBA sio ambao wanatokea nchini Tanzania, ni watazamaji ambao wapo labda nchi za nje na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio maana inapelekea pia kuto kukaa namba moja on trending. Lakini kama haitoshi, wanasema inabidi video pia iwe na interaction ya likes na vitu kama hivyo, comment. Sasa kama atazidiwa comment, atazidiwa likes na vitu kama hivyo, pengine nao inapelekea kuto kufikia lengo, I mean kuto kufikia pale namba moja on trending. Diamond Platnumz yeye inaonyesha sasa ni wazi kweli kuwepo na watazamaji, I mean subscribers wengi kwenye YouTube channel yake, hiyo pia inasaidia sana kwa sababu pengine wao subscribers milioni 5 ambao ako nao wengi ni Watanzania, na hata ambapo alitoa pengine kazi yake ikafanikiwa kutazamwa zaidi na Watanzania, na ndio maana imeendelea kusalia hapo hapo namba moja on trending. ALIKIBA yeye ana subscribers wachache sana kwenye YouTube channel yake. Of course ana subscribers kama milioni 1 tu akiwa amefikisha hivi karibuni. Sasa hii inaweza nayo ikawa imechangia kwa yeye kutotazamwa zaidi na watazamaji wa hapa Tanzania. Na nimeona video yake hii ameisponsor kitu kama hicho, amewekea ads na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine labda kwenye upande wa hizi ads ambazo ameziweka huko, labda ameselect kwa upande wa nchi nyingine huko ili aweze kuonekana zaidi. Nayo hii inaweza ikawa ni moja kati ya strategies ambazo ameamua kuzitumia. Labda ameona hapa Tanzania yeye tayari ameshapata nguvu kubwa, kwa hivyo haina haja tena ya kuendelea kufanya ads ambazo zitakuwa labda video zake zinaonekana hapa hapa kwa upande wa East Africa na Tanzania. Labda ameona aweke zionekane huko sasa nchi nyingine, ili hata tunaona alishare pia trending, I mean video yake sehemu nchi ambazo zimetazama zaidi video yake na trending za huko nje. Na nadhani hii pia ilikuwa ni moja kati ya strategies zake ambazo amejiwekea yeye na management yake ili kuweza kufikia soko la nje zaidi na vitu kama hivyo. Hii ni kubwa sana, na ushindani wa safari hii nadhani tunatamani itokee tena. Sasa this time itokee labda waachie ngoma wote ndani ya siku moja, alafu tuanze ku countdown kuanzia hapo. Tuachane na hii ya kwamba huyu katoa leo, mwingine katoa kesho, kama walikuwa wanaviziana na vitu kama hivi, na kuwa sio sawa sana. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, wewe kama shabiki wa ALIKIBA, unaonaje kwa upande wa hizi video mbili ambazo zimeleta kama ushindani fulani hivi wa kibiashara mzuri sana? Wewe nini comment yako, nini take yako kwenye hili? Unaweza uka drop comment yako hapo alafu ukaniambia Mirado, mimi naona hivi na hivi, ama ifanyike hivi na hivi ili iwe fresh, alafu mambo akawa fresh kabisa, si ndio? Nikwambie tu usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini pia kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja.